KASACO TV, we make it happen.
Hali gani ndugu mtazamaji wa KASACO TV? So aliyeko mbele yako ni yule yule, sio mpya, unaelewa bana? Ni yule yule Ashanti Mabrandi, Mama Dogo Brandi, unaelewa, aka promoter. So unajua siku nyingi nilikuwa siongei promoter. Ila kwa siku leo tumekutana na kijana wa Yesu Kristo. Unajua sio mara yako ya kwanza kumuona kwenye mtandao wetu ama kwenye KASACO TV. Vile vile usisahau kulike, comment na kusubscribe kwa sababu ndio mara yako ya kwanza ama ndio ikiwa ni mara yako ya kwanza kuwa nasi kwenye nini? Kwenye KASACO TV. Na wakubali sana guys, na napenda mfuatilie kuanzia sasa hivi mpaka pale ambako nitasema bye bye. Okay, kijana wa Yesu Kristo, unaendeleaje?
Salama.
Ya, na kama uwezo ukashindwa kukumbusha ama tena unaweza kutukumbusha unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la kuzaliwa Heri Ndume. Kwa jina la huduma naitwa Dr. HNSB Williams.
Lakini una jina ndefu, sometimes siwezi nikaweza kuitamka yote ama nianze kuikagua kagua hivi na hivi na hivi na hivi, inachosha. Ila ulisema kwamba jina lako la kuzaliwa
Naitwa Heri Ndume.
Heri Ndume.
Yeah.
Jina la baba na mama.
Ndio.
Okay, najua before tuliongelea kuhusiana na swala la maisha yako na pia kidogo ya kazi, ila kuna watu ambao hawakuelewa na wangetaka kuelewa kuhusiana na kuingia sasa kwenye kazi, kwa sababu pale tumeshaachana masuala ya ile ya kusema kwamba kifamilia uliongea mengi, historia life yako ilikuwa ni hivi na hivi na hivi, ila kwa sasa hivi ndio tupo sasa kwenye masuala ya kazi kama gospel. Najua unaweza na pia wewe ni mwalimu kama sikosei.
Yeah, ndio hivyo.
Na ulikuwa una takriban mpaka miezi mingapi unafanya kazi ya walimu ama ukajifunza gospel? Sasa hivi una miaka ama ni miezi?
Sasa hivi nina miaka toka najifundisha na sasa hivi nina miaka toka nafundisha.
Una miaka?
Yeah.
Sio miezi.
Ah ah.
Na ulianza kupenda kwa nani ama ulianza kumuiga nani mpaka ukaona da, mimi naweza kuwa mwalimu na naweza kufanya hii kazi?
Kwanza mimi nilianza kumuiga au kumfuatilia Dena Mwana. Ya, ni mwimbaji wa gospel ambaye yuko Kongo. Ni mwimbaji maarufu wa gospel. Nilipotoka kwake nikaingia kwa Joel Lwaga na mpaka sasa hivi nafuatilia Hillsong wa huko Marekani.
Okay. Marekani ni unajua parler nani ndo sema ni English vizuri ama ni ile Francais nini nini naingiza?
Sijui kuongea Kiingereza, sijui tofauti na salamu, lakini Kifaransa at least naweza nikajitahidi.
Yaani kama salamu, kama hello, kama hey, how are you doing? So hivyo na hivyo na hivyo na hivyo. So unajua tunapima pima. Yaani kitu ni kupima. Hauwezi ukaishi bila kupima. Ya, tuingie hapo kwenye kazi. Ulisema kwamba wewe kazi zako ulianza kuiga kwa watu fulani na mpaka sasa hivi ukisema kwamba mtu ajitokeze kukusaidia, unaweza ukapenda kusaidie nini?
Ya, mtu akijitokeza kunisaidia naweza nikahitaji anisapoti katika uimbaji, niimbe ili nitimize ndoto zangu, ile vision ninayoiona au ile picha ninayoiota niifikie. Ya.
Kwa sababu huko mbeleni ama before ulikuwaga kweli unaingia sana kwenye mambo ama ndo vile ulikuwa unatuhadithia kwamba ulikuwa unapenda sana hii mabolingo bolingo nini?
Before sikuwa nayapenda ya mambo, nilikuwa napenda sana bolingo, lakini sasa hivi nayapenda sana. Ya, nayapenda sana na upande wangu mimi naona kama huu ni uimbaji ambao upo real, kwa sababu kwanza ni uimbaji ambao unamforce mtu aimbe kile anachokijua. Ya.
Unaforce kile ambacho
uimbe kile ambacho unakijua. Ya.
Uimbe kile ambacho unakijua kama nini? Unajua kuna ile uandishi, si hatujawahi kuelewa wanaandikaje na watu wanataka kwanza kuelewa. Mnaimbaga kama historia life ama ni kitu ambacho kishagapita ama ni vitu ambavyo vipo hapa karibu na vile ambavyo vinaonekana ama ni kufunza jamii ambayo inatuzunguka?
Kila mtu na namna yake jinsi alivyo. Kiupande wetu tunaweza tukasema ni inatokana na wito. Kuna yule ambaye yeye anaweza akawa anaburudisha, mwingine anaweza akawa anashuhudia, mwingine anaweza akawa anazungumzia historia ya watu fulani na kadhalika kama hayo hivyo. Lakini niliposema kuimba unachokijua ni masuala ya uimbaji sasa tofauti kwanza na maandishi ya ujumbe wa sauti. Mfano nasema kwamba naimba vibration, ni lazima nijue vibration, nikiimba voice ni lazima nijue voice ina kazi yake, inasaidia nini na mengine na kadhalika.
Ya, ndo jinsi hivyo ilivyo.
Ya, sasa hapa nyumbani kwetu najua kuna kundi nyingi na pia ni maarufu na zinasikilika muda wote ule. Ukiingia YouTube unaona unaona unaona. Hivi umeshawahi kufuatilia kundi yoyote ile ukasema kwamba da, ikitokea siku Mungu amebless naweza nikaingia kwenye kundi fulani ama naweza nikajitegemea mimi kama mimi?
Ya, makundi mengi nayafuatilia. Ya, kwa sababu mimi mara nyingi siwezi nikajifunza zaidi sana kwa watu ambao wako mbali na wakati ambao niko nao hapo karibu wapo wengi. Kwa hiyo naingia YouTube, naangalia video na naongeza mengi, najifundisha mengi. Lakini kwa sasa hivi kuingia kwenye kundi yoyote siwezi nikataka kuingia kwenye kundi yoyote. Kwa sababu masuala ya kukaa chini ya watu mara nyingi huwa yanaficha kile ambacho mtu anacho. Nataka nijitegemee. Ya, nijitegemee, ikitokea kushirikiana tunaweza tukashirikiana. Ya.
Ikijitokeza kusema kwamba mtu sasa amekuja kama yeye na ni mdhamini wa kitu fulani ama tuseme wa kundi fulani, utataka akudhamini kwenye ile kundi ama utataka akudhamini wewe kama wewe, lakini ni manager wa kundi hiyo hiyo ambao ulikuwa unatakiwa kuingia, lakini ukasema kwamba mimi sitaki na hivi vitu, nataka niwe na vyangu peke yangu. Unaelewa? Kuna kundi nyingi, ama ungesema ni kundi fulani ama na hii na hii na hii.
Ya, mimi ikitokea manager wa kundi yoyote ile anataka kunizaminia, siwezi nikataka anizaminie kwa kuingia kwenye ile kundi. Ninaweza nikataka nizaminie mimi kama mimi, ingawa anaweza akawa anafanya kwa kundi mbili, sio shida, kwa sababu na mimi pia nina kundi. Najua nilisema kuwa nina kundi inayoitwa The City of God. Kwa hiyo siwezi nikataka nibebe kundi nzima kula mimi nikaacha kundi yangu nikaenda, hapana. Naweza nikataka nizamine mimi kama mimi.
Kudhamini wewe kama wewe.
Ndiyo.
Okay, na vile unajua kuna kudhaminiwa, so mdhamini anaweza akaja tu leo leo na kudhamini. No. Unajua kuna ile unamuomba Mungu. Hivi kwanza wewe ni Mkristo. Mara ngapi ama ni kwa siku unamuomba Mungu mara ngapi?
Mimi siwezi nikahesabu, maana muda wote ni lazima mtumishi wa Mungu awe tayari, kwa sababu Mungu anamjilia kila muda na kila dakika kwa kuzungumza naye. Yeah.
Na ukipewa nafasi ya kuomba kitu watu ambao wanaangalia TV ama ambao watapitia peji zetu na wakikuta interview yako, unaweza kaomba nini wakusaidie tofauti kwanza na management? Kuna vile vitu tu mtu anaweza kusema ah, ningeomba wangenisaidia kitu fulani.
Mimi kitu ambacho naweza nikawaomba ambacho wanaweza wakanisaidia ni kuhitaji kunitia moyo na kunifanya niendelee, nisikate tamaa kwa ninachokifanya kutokana na changamoto mbalimbali. Yeah.
Ya, na maneno ya mwisho unaweza kaongea nini ili tuende tuangalie jinsi gani tunaishi kwenye mambo mengine?
Neno la mwisho ambao naweza nikasema ni kwamba siku zote ninahitaji wenzangu ambao wako kwenye kitu kama hichi waendelee, wasikate tamaa, na sisi ambao bado hatujawa kama wao watusaidie kutubeba na kutuelekeza mambo mengi ili tukafikie katika malengo.
Okay, niseme asante kwa muda wako.
Asante pia.
Okay, tunarudi huku kwa familia ama wana ama watoto wa Yesu Kristo. Niseme kwamba sio kila unayemuona amelala malaloni kwamba ni mjinga ama yeye ndo Mungu hajampenda sana, no. Kila kinachotokea kwa binadamu kinakuwa kina sababu. Usisahau kulike, comment na kusubscribe. Naamini utanifuatilia ama utafuatilia KASACO TV kuanzia sasa mpaka pale ambako ndo vile wanasema kwamba maisha yameisha ama ndo vitu vyote vimezimika. Nyuma ya kamera ipo mwanangu Zedoni. Usisahau kulike, comment na kusubscribe. Bye bye.
KASACO TV, we make it happen.